Haya, mimi naondoka.
Karibu chakula basi na kuandalia.
Umeniandalia mimi au bosi wako? Ah, mimi naondoka.
Jamani, nataka kisi hamna.
Ah. Na bado wewe jifanye kidume tu ndani, nitakuua.
Baba, mlikuwa mnawanyoka au?
Hamna kitu.
Mbona mimi nilivyokuwa nalala pale nilisikia kama mtu anaungulia.
Kuna mtu tu kwa analiakanyaga mara moja.
Bila shaka atakuwa kaka huyo.
Huo ni umbea. Kwa nini kwanza ukalala badala ya kusoma?
Nilipitiwa tu.
Bora hata umejileta mwenyewe. Njoo ule hapo. Unaenda? Wewe. Unaenda wapi tena?
I'm going to drink water one time.
Unaniongelesha kijonjo kijonjo, ulinifundisha wewe. Haya, unamaanisha nini?
Naenda kunywa maji mara moja.
Sasa maji ya kunywa si yapo kwenye friji hapo.
Haya baridi ni hatari kwa afya ya watoto.
Au si unajikuta mwanasayansi, si ndio? Mama ni umbea.
Umejuaje? Nakuja baba.
Ye. Na kweli maji hufuata mkono.
Kaka pole.
Asante.
Lakini baba akasema hivi, hakikisha hiki kikombe kinajaa machozi, unasikia? Kama hutaki basi kamchotea maji kule.
Sikia Queen, nitakuja kukutia mabanzi mimi, unanielewa wewe?
Jaribu. Umesahau eh? Kanichotea maji. Aya, nipelekee kikombe.
Alo mke wangu. Mama, kuna dharura basi rudi mapema huku. Jamani, kama nyumba inaungua sasa, si urudi mapema. Fanya chapu chapu mamangu. We wahi tu.
Ehe, hebu nieleze maana umeniachisha mchongo wangu wa hela huko.
Mama, kuna sijui nianzie juu, sijui nianzie chini.
Wewe bwana, hebu ongea haraka, unanichelewesha kazini mimi.
Najua mamangu, kwanza mi nataka nikukabidhi hii nyumba. Uwe ndo kichwa cha hii nyumba, na katika kichwa hicho tutaijenga familia bora.
Kwani wewe una shida gani? Na kwa nini wewe unapika? Ali alienda wapi?
Mamangu, bora hata umenisaidia kuliuliza hilo swali, maana mimi nilikuwa sijui nianzie wapi.
Ehe, kwani shida ilikuwa nini?
Asante sana mkurugenzi, mke wangu. Ishu nzima ilikuwa ni hivi. Umeona bwana, nitakupa figo nikupe na moyo, nitakupa moyo nikupe na figo, nitakupa figo nikupe na moyo, hata mapafu mekisa koromelo, hauna kitambi ongeza ugoro. Ona mambo hayo mamangu, kwa mamangu kinikubalia mimi nakubalia kitu. Hapa nilipo kwanza sina hata mtoto wa kusingiziwa. Mamangu ndo hivyo bwana.
Mimi nimekuelewa mume wangu, na hilo ni jambo la kawaida kabisa. Unaweza ukaongeza mke wa pili, kikubwa ni kutuhudumia bila upendeleo, na uzuri dini yetu inaruhusu.
Kweli eh?
Sasa jichanganye nikuvunje miguu.
Mamangu mimi nilikuwa na bibu tu.
Sasa we bipu, mimi nitakupigia. Alafu siku nyingine usiruhusu mtu akutese kwa kosa ambalo unaweza kuomba msamaha.
Nakuelewa mamangu.
Haya, na huyu yuko wapi?
Ehe, kaja hapa mamangu na kademu kabovu kabovu kaja kaingia na huko ndani.
Kwenye nyumba yangu.
Ushangaa nao. Ndio nazo miguu nyingi nyingi.
Sasa wewe umekuja kumchunguza baba au umekuja kwa ajili yangu?
Sawa hivyo, nitakuja siku nyingine akiwa hayupo.
Maana umeanza kuleta ujuaji sepa. Toka bwana wewe. Baba. Sasa sikia. Umenifukuzisha mgeni wangu. Dawa yako bado inachemka.
Baby, mbona mlango umefungwa? Eh? Mlango umefungwa, mimi natokeje hapa sasa?
I see. Baba, hebu njoo ufungue. Baba, wewe ukizingua utamwambia mama sasa habari zako. Mama shikamoo.
Huyu jamaa kaenda wapi?
Jamaa atakuwa ameenda kuchimba dawa.
Kuchimba dawa muda wote huu?
Inawezekana mwana.
Afande.
Naam, mtoto mzuri.
Ukimalizana na huyo jambazi, kuna kakangu pia anauza mirungi.
Sawa mtoto mzuri, haya twende.